Katika kuendeleza utoaji wa huduma za afya kwa nchi za Afrika Mashariki, jopo la madaktari bingwa wa Tanzania kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete JKCI waliokwenda nchini Malawi kwa lengo la utalii tiba na kufanya huduma bobezi za teknolojia ya kimatibabu ya moyo wamewasili nchini na ujumbe mzito kutoka Malawi. Hatua hii inakwenda sambamba katika kukuza lengo la kuifanya Tanzania kuwa kituo cha utalii tiba kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anavyotarajia. Kuwasili kwa madaktari hawa kumepokelewa na aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi, ndugu Humphrey Polepole, ambaye kwa sasa ameteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba. Amesema madaktari hao wameleta heshima kubwa kwa nchi yetu, kwani huduma za magonjwa makubwa ya moyo ili walazimu wananchi wa Malawi kufata huduma hizi nchini India na Afrika Kusini, ambapo kwa sasa huduma hii inapatikana hapa nchini Tanzania.
Madaktari wetu bingwa kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ambao wametoka nchini Malawi, ambako kwa wiki moja wameshiriki kwenye kambi ya pamoja ya kimataifa kati ya Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete na hospitali kuu mojawapo ya Queen Elizabeth kule Blantyre ya Malawi. Na kambi hii kubwa ya pamoja ambayo ilikuwa inatazama kwenye eneo la magonjwa ya moyo imetokana na ushirikiano mzuri kati ya Tanzania na Malawi na ushirikiano wa kisekta katika eneo la afya. Lengo ni kuwa Tanzania si tu ni kiongozi kwa mambo mbalimbali ya kisiasa na kiuchumi, lakini Tanzania kuendelea kuwa kiongozi kwenye maeneo mengine ya kisekta ikiwemo swala la afya. Kama unavyofahamu, Tanzania tumejenga ubobezi mkubwa kwenye eneo hili la tiba ya magonjwa ya moyo, na ikampendeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kuridhia kwamba timu ya Jakaya Kikwete, Taasisi ya Moyo ifike Malawi ikasogeze huduma bobezi kwa nchi zingine za Afrika. Kwa huu ni mfano wa kwanza ambapo sasa tumejenga mahusiano yatakayowezesha madaktari wetu kutoa huduma kwenye nchi nyingine. Wameanza Malawi, lakini pia lengo ni kwenda mbali zaidi.
Aidha, Balozi Polepole ameongeza kuwa kambi hiyo ya madaktari ilikuwa na lengo la kutoa huduma bobezi na kupeleka ujuzi wetu katika nchi zinazotuzunguka.
Lengo ni kutoa huduma kwa nchi zinazotuzunguka, lakini pili kupeleka ujuzi na ubobezi wetu kwa nchi nyingine, lakini pia kuongeza ile tunaita utalii wa tiba, medical tourism. Kwa niseme tena, wa Malawi walitamani madaktari hawa bingwa wakae zaidi Malawi, lakini kama mnavyofahamu ni madaktari wetu bingwa ambao wanafanya kazi nzuri hapa nyumbani, na sisi tumefika kuwapokea, na mimi personally nimefika kuwashukuru sana kwa sababu kitu hiki tumekiandaa kwa usaidizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa ukubalifu wa serikali ya Jamhuri ya Malawi. Lakini kama isingekuwa kujitoa kwa madaktari hawa kufanya kazi katika mazingira magumu, hili lisingewezekana. Wameiheshimisha nchi yetu, wameipatia nafasi ya kipekee nchi yetu kwa wananchi wa kawaida wa Malawi, ambayo huduma hizi kwao ilikuwa ndio imefika mwisho, kwa sababu ili wa Malawi wapate rufaa ya kwenda kwenye magonjwa haya makubwa kama ya moyo ni lazima waende India au Afrika Kusini. Lakini sasa tumaini jipya limeonekana kwa wananchi wa Malawi, na sasa wanaweza kusafiri kwa mwendo mfupi, kwa bei nafuu, kwa matibabu ya gharama nafuu katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete.
Kwa upande wake, kiongozi wa kambi hiyo Daktari Angela Muhozya, ambaye ni mkurugenzi wa upasuaji na daktari bingwa wa magonjwa ya moyo JKCI, amesema katika wagonjwa waliopatiwa huduma, wagonjwa 524 walibainika kuwa na matatizo ya moyo na 200 kati ya hao wanahitaji kufanyiwa upasuaji katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete.
Na katika hao wagonjwa 524 walionekana wana matatizo ya moyo, ambao wengine waliweza kutibiwa pale pale, waliweza kupata huduma kutoka kwa madaktari wetu pale pale kutokana na vifaa na dawa walizokuwa nazo. Lakini katika hao wagonjwa 200 wanahitaji huduma zaidi ambazo inabidi waje katika taasisi ya moyo, maanake wanahitaji upasuaji mkubwa wa kufungua kifua, lakini pia wanahitaji upasuaji wa tundu dogo.
Na katika hao tuna wagonjwa kama 60 ambao wanahitaji matibabu ya haraka. Wengine ndani ya mwezi mmoja wanatakiwa wameshapatiwa huduma. Na hii inatokana na matatizo ambayo yapo waliokuwa nayo ambayo yana muda mfupi. Wasipopata matibabu ndani ya muda huo, then matibabu yao yanaweza yasifae sana kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali imetuwezesha chini ya ubalozi wa Tanzania na Malawi ambao waliandaa kambi hii. Pia tunashukuru taasisi ya moyo kuruhusu timu ya madaktari watano kuondoka kwenye taasisi na kwenda kutoa huduma. Lakini zaidi ya yote tunashukuru Wizara ya Afya pia ambayo ilitupa support na kuturuhusu kwenda kutoa huduma katika nchi ya Malawi. Na kipekee kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Hassan Suluhu ambaye alianzisha hii kauli mbiu ya utalii tiba, na sisi tukawa ni sehemu ya kwanza tumefungua mlango katika nchi ya Malawi na tumeweza kwenda kutoa huduma.
Jumla ya jopo la madaktari watano kutoka nchini Tanzania waliokuwa wameelekea Malawi tayari wamewasili nchini, ambapo waliweka kambi ya wiki moja katika hospitali ya Queen Elizabeth iliyoko jijini Blantyre.